Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza moja kati ya wasanii ambao wapo katika game ya mziki huko Kenya kwa muda mrefu sana, akapata pia mpaka nafasi ya kuwa kiongozi wa serikali ya nchini humo. Hapa namzungumzia JAGUAR, hitmaker wa Kigeugeu. Bwana, so JAGUAR bwana yuko kwenye game kwa muda mrefu sana, na hivi karibuni tumekuwa tukimzungumzia sana kutokana na kwamba ameachia kazi mpya, na baada ya kuachia kazi mpya alifanya interview na waandishi wa habari nchini Kenya, ambapo alikuwa anazungumza baadhi ya vitu kuhusiana na kazi yake, kuhusiana na mziki kwa ujumla kutoka kwa upande wa Afrika Mashariki, ambapo waandishi wa habari walimdokezea swali kuhusiana na listi ambayo ilitolewa na Forbes kuhusu wasanii ambao wana fedha zaidi Afrika Mashariki, ambapo katika hiyo listi yeye aliwekwa kwenye namba 7 akiwa amepitwa na HARMONIZE pamoja na Akothee msanii kutoka Kenya, na wakina Jose Chameleone nani wote wakina Diamond Platnumz wote wakawa wanahesabiwa kama vile wamemzidi yeye kwa kiasi cha fedha walichokuwa nacho. Sasa hicho kitu bwana JAGUAR amekikanusha vikali, amekipinga vikali sana, akidai kwamba HARMONIZE na Akothee kama wamemzidi yeye kwa hela anaacha mziki. Lakini hakuishia hapo, hivi karibuni tena amefanya tena interview nyingine na amesisitiza yale yale. Lakini kwa mara ya kwanza alipofanyaga interview na waandishi wa habari, JAGUAR alivyozungumza hayo ni kwamba akaja HARMONIZE alijibu, alimjibu JAGUAR, na tulizungumzia majibu ambayo aliyatoa HARMONIZE kwa JAGUAR. Sasa this time around tena alivyofanya tena hii interview nyingine katika moja kati ya vyombo vya habari maarufu tu huko moja kati ya redio maarufu huko Kenya, ni kwamba HARMONIZE amemjibu tena. Na katika hiyo interview ni kwamba JAGUAR amesisitizia msimamo wake ule ule, sema ndo kwanza ameongezea listi ya watu ambao amewataja tena wengine kwamba na wenyewe nao pia wamzidi kifedha. Sio tu kwamba ni HARMONIZE peke yake, amesema pia vile vile hata Alikiba na Jose Chameleone wote hawajamzidi yeye hela. Lakini amesawazisha kidogo kwa kusema kwamba amesema hivyo sio kwamba kwa ubaya au kwa dharau au kwa kujigamba mbele za watu, hapana. Lengo ni kuwa inspire vijana ambao wamekuja hivi karibuni, akidai kwamba watu kama vile hawa kina HARMONIZE wamejituma mpaka kufika pale walipo, lakini tu ni kwamba yeye JAGUAR anachokifanya ni kwamba tu anawakumbusha wafahamu kwamba anawakumbusha tu kwamba wafahamu kwamba pale walipofika na mafanikio yao wasisahau kwamba kuna watu ambao bado hawajawafikia. So hicho ndo kitu ambacho JAGUAR amekisema redioni huko Kenya wakati anazungumza kuhusiana na huo mkasa ambao umehappen. Na baada ya kuzungumza hayo ni kwamba HARMONIZE bwana akaja akareplay hilo, amepost hiyo interview katika ukurasa wake wa Instagram pale katika Insta story, alafu akasema kwamba you get money, you are not young bro. Umeona? Amesema hivyo afu akaweka emoji pale za kucheka. Akasema kwamba sawa una hela lakini wewe sio kijana. Umeona? Akasema kwamba 100,000 US dollar to get Tembo, akiwa anamaanisha kwamba inatakiwa ulipie dola 100,000 ili umpate Tembo on the stage. Umeona? Yani hiyo ni kiasi cha fedha ambacho Tembo, yani HARMONIZE amekisema kwamba yeye siku hizi anachaji kiasi cha shilingi dola 100,000 ili apande jukwaani kwa ajili ya kuperform, akiwa anamaanisha kwamba dola 100,000 bwana ni sawa sawa na, ngoja hapa tukalkulate hapa ili tupate majibu sahihi kabisa kuhusiana na hicho kiasi ambacho HARMONIZE amedai kwamba sasa hivi yeye ndo anachaji kwa show moja. Umeona? Dola 100,000 ni sasa na milioni 230, sawa? Kwa hiyo HARMONIZE anadai kwamba sasa hivi yeye anachaji milioni 230. Yaani hili ni kama vile dongo kwa JAGUAR kwamba je, kama HARMONIZE sasa hivi yupo katika ubora wake na anachaji milioni 230 za Kitanzania kupanda on stage, yani ambayo sasa na dola 100,000 za Kimarekani, je, JAGUAR sasa hivi yeye kupanda stejini anachaji shilingi ngapi? Hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anamaanisha, ni kwamba amemzidi hapo kwanza. Alafu akasema kwamba after my African tour I'm sure you can't say this again, akiwa anamaanisha kwamba nikishamaliza tour yangu ya Afrika ambayo ataifanya mwezi wa 8, ana uhakika kabisa kwamba JAGUAR hatozungumza haya ambayo anayazungumza tena kwamba eti amemzidi HARMONIZE kifedha. I love you a new song, keep using me as a promo code. Amesema kwamba yeye anapenda sana wimbo mpya wa JAGUAR ambao amefanya na Lavalava, alafu amesema kwamba endelea kunitumia kama Kama mbinu ya kujitangaza. Umeona? Kwa hiyo Harmonize anahisi kwamba JAGUAR anazungumza haya yote kwa ajili tu ya kupromoti wimbo mpya ambao ameufanya hivi karibuni kati yake yeye na Lavalava. Umeona eh? Kwa sasa hizi media tour na nini anazozifanya ni kwa ajili tu ya kujitangaza na kutangaza wimbo wake mpya ambao amefanya na Lavalava, na anamtumia Harmonize ili kufanikisha hilo. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize alikuwa anamaanisha, na hii issue imesambaa sana huku mitandaoni siku hii ya leo, ambapo kuna peji tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna peji hapa ameandika kwamba Harmonize amemwambia msanii wa muziki kutoka Kenya na mwanasiasa kuwa hana pesa na asijutie na asijiite yeye ni msanii mdogo au ni asijiite yeye ni kijana. Pia Hamo amesema kwamba akimaliza tour yake ya Marekani atakuwa na chaji dola 100,000 ambazo sana milioni 235 katika show moja. Umeona eh? Haya bwana. So hicho ndio kitu ambacho kime happen huko mitandaoni siku hii ya leo. Kuna peji nyingine hapa amesema kwamba mwendelezo wa vijembe kati ya msanii JAGUAR kutoka Kenya na Harmonize bado unaendelea. JAGUAR anasema kwamba Harmonize kwake ni kama mtoto tu, bado anapaswa kupambana zaidi, akidai kwamba ukiwa na pesa wala haupigi kelele. Umeona bwana? Hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Aha. Haya, kuna mtu mwingine hapa amepost amesema kwamba bwana, kumbe JAGUAR anamtumia Harmonize kama promotion. Anatumia Harmonize kwa ajili ya promotion kwa ajili ya wimbo wake mpya, na ndio maana anaongelea sana hii issue ya kwamba eti yeye hawezi kupitwa kiutajiri na Harmonize. Na Harmonize naye pia ameshashtukia hilo swala kwamba JAGUAR anatafuta kiki kupitia yeye, kwa sababu anajua kwa sasa Harmonize ndiye msanii anayetrendi na ukimzungumzia na kuzungumziwa sana, na ndio maana kaamua kutumia hiyo fursa kwa ajili ya kumtajataja sana Harmonize. Umeona eh? Yeah. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Page nyingine hapa ameripoti pia kuhusiana na hilo akisema, akiwa anasema kwamba bado star wa muziki Harmonize anaendelea kutilia mkazo kuwa star wa muziki kuwa star wa muziki na mwanasiasa kutoka nchini Kenya JAGUAR hana pesa na sio kijana mdogo kama anavyojiita. Mbali na hivyo, Harmonize ameweka wazi kuwa ili umpate yeye kwenye show inabidi uwe na dola 100,000 za Kimarekani ambayo ni sasa na shilingi milioni 236 za Kitanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, Harmonize ameshare clip ya mahojiano ya JAGUAR ambayo alikuwa anasema kwamba Harmonize inabidi afanye kazi kwa juhudi zaidi ili amfikie yeye, ili afike mbali kwenye mziki, na kumwambia kwamba kuwa baada ya tour yake ya Afrika Mashariki ya Afrika, basi JAGUAR hatojitapa tena kuwa na pesa kuliko Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mambo yamekuwa moto kweli kweli huko mitandaoni kuhusiana na mambo hayo ya majigambo ya fedha kati ya JAGUAR na Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.